Eleze timu ya kitaifa ya TAMISEMI inayohusika na kupokea malalamiko ya kiuchaguzi na kuyashughulikia, na akatutajia majina na nafasi zao na tukaomba na namba zao. Hao watu wa TAMISEMI tumekuwa tukiwatumia malalamiko mbalimbali tunayoyapokea, tumewatumia moja kwa moja. Kwa waziri anaposema hafahamu, nasikia tu malalamiko kwenye mitandao, ni ama mnyororo wa mawasiliano umekatika kati ya waziri na timu yake ya taifa inayosimamia uchaguzi na wasimamizi wa uchaguzi kwenye mawilaya mbalimbali, kwamba mnyororo umekatika, hayo malalamiko hawamfikishii waziri, au waziri anayajua hayo malalamiko lakini ameamua kudanganya mbele ya vyombo vya habari kwamba hajui, ili apate, wanaita kwa Kiingereza wanaita plausible deniability, yani kwamba ukanushe kama vile wewe huhusiki, useme tu kwamba nasikia sikia, lakini kumbe unajua, kwa sababu ukisema unajua utaulizwa toka ujue umechukua hatua gani. Kimsingi TAMISEMI inakwepa kuwajibika kwa ukweli kwamba wanaandikisha wanafunzi ambao hawajatimiza umri. Hatuzuii sisi mwanafunzi wa kidato cha sita aliyetimiza umri wa miaka 18 kujiandikisha. Hatuzuii wanafunzi kujiandikisha, lakini unapoletewa mtoto wa form 1 form 2 ambaye unajua kabisa na mtoto mwenyewe anaona aibu mbele ya kamera, sawa, hana umri, alafu TAMISEMI unasema hujui. Haya yanayotendwa na walimu huko na wasimamizi huko ni kwa sababu wanataka kumridhisha waziri huku juu kwamba tumetimiza malengo ya uandikishaji. Yaani zile asilimia alizosema waziri 45, akasema mkoa fulani unaongoza, mkoa wa Tanga si mkoa fulani unaongoza, mkoa fulani uko chini. Sasa kila mkoa unataka kuridhisha takwimu za uandikishaji, uonyeshe umeandikisha watu wengi kwa kupika takwimu. Sisi tutaendelea kuwafikishia malalamiko kwa sababu wanajua, wanayajua. Tutawafikishia kama wanaona wanapenda tuandikie barua nyingi, tutaenda kwenye mnyororo wa kuandika barua, lakini kwa uharaka wa mambo ya kiuchaguzi tunawasiliana nao moja kwa moja, wahusika moja kwa moja, na tunawafikishia moja kwa moja. Kwa hiyo na miezi imepita hawajashughulikia. Kikakaa kikao kingine Zanzibar hawajashughulikia. Tumekwenda Dodoma tarehe 11 mwezi wa 10 hawajashughulikia chochote. Ikafikia stage Dodoma, tukawaambia kwenye kikao cha Dodoma kwamba kwa kweli hatuwezi kuendelea na kikao mpaka TAMISEMI waje hapa atupe majibu kwanza, wameshughulikiaje ya nyuma. Akaja naibu waziri wa TAMISEMI akaahidi kwamba sasa haya tutatoa ufumbuzi, tutatoa ufafanuzi. Umetolewa ufafanuzi mambo mawili tu. Moja, ili la tarehe za kuchukua fomu na kurudisha. Pili, wametolewa ufafanuzi kwamba sasa mawakala wa vyama wanaweza kuwapa wakati wowote. Kwa maneno mengine, katika maeneo ambayo mawakala wetu walizuiwa, hata leo wanaweza kwenda na wakala kiapo na wakaingia kwenye vituo. Lakini bado hawajatolewa ufafanuzi mawakala wa tarehe 27 kwa ratiba kabisa wanatakiwa kuwapa lini, wanatakiwa kuingiaje. Hili hawajalitolea ufafanuzi na ni jambo zito sana. Hili tutalizungumzia huko mbele ya safari. Kubwa la sasa hawajatolewa ufafanuzi, utata kuhusu udhamini. Hawa watu si kwamba hawajui. Hawa watu wanafanya makusudi. Kwa sababu wanafanya makusudi na wameng'ang'ania kuendesha huu uchaguzi makusudi ili wayafanye haya wanaoyafanya. Kauli yangu kwa umma, umma na wenyewe ufanye makusudi kuchukua hatua, sio kusubiri. Sasa hizi jinai zinazotendeka kwenye vituo.
Tutachukua hatua tunazochukua ndani ya chama, lakini hatua ya kwanza kukabiliana na jinai ni nguvu ya umma. Sichelei kusema na naweza kusema mbele ya vyombo vya habari, na msiogope kufikisha ujumbe huu kwa umma. Kama umma unachukua hatua juu ya wezi mtaani, wezi, watu wanamkamata mwizi, wanachukua hatua.
Kwa habari za burudani, siasa na michezo, fuatilia kupitia STV Online Media. STV Online Media tunakusaidia kukuhabarisha, tunakusaidia kukuhabarisha.